Wa Yanga, wa mavuno wa Yanga.
Mwaka Ebane, hapa kwenye t-shirt yako pameandikwa Isakara Tumgeta Yanga Yanga damuni.
Ifakara tumgeta.
Huyu anaitwa Mwaka wa Mavuno GSM, asante mwananchi. Ebane, wewe kwanza ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Ifakara, Mgeta Morogoro, yani natokea Ifakara tumgeta. Yani sisi tuko Mgeta pale.
Ebana, kwanza hii kofia na hii huu ungo wako una maana gani?
Yani uungo ndo una maana kwamba ni mwaka wa nini? Wa mavuno. Kwa hiyo huu hapa ni wa kupetea chakula. Unapeta chakula, huyu samaki ni wa kumlia mboga.
Samaki wa
Kwa hiyo ni hivyo, na tumekuja na mchele tuko full package kwamba tunatoa salamu kwa wenzetu kwamba sisi mwaka huu ni mwaka wa mavuno, tunasherekea, tuna jambo letu, watu wache mwaka huu Yanga.
Ebana, kwa mchezo ulivyokuwa leo, wewe kama shabiki wa Yanga, Yanga amepoteza kwa goli 2-1. Wewe mchezo ulivyoutazama, umeutazamaje?
Kwa mtu yoyote aliyeona mchezo kumwana Yanga lazima awe na furaha, kwa sababu mchezo sisi tumecheza vizuri mwanzoni. Baada ya kocha kufanya substitution zile sabu nini, ndo kama mchezo kidogo umekuja kupotea, kwa sababu kikosi kilichoanza kwanza kilianza vizuri. Kwa hiyo kilianza vizuri, mwishoni tu baada ya sabu wachezaji kama wakapoteana. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni faraja. Kwa sababu kocha bado anatafuta nini muunganiko, ndio maana alitaka kila mmoja afanyeje, acheze. Ni sherehe. Sisi kwetu ni sherehe.
Kwenu?
Ni sherehe.
Ebane, kutokana na matokeo haya, unapata matumaini yoyote kuelekea msimu unaokuja?
Tuna matumaini makubwa, na katika kukuzilishia tunaanza kuchinja huyu Simba, huyu Simba sijui Simba nani wanamuita, sisi Simba kipaka, sisi Simba kipanya. Yani tunaanza na huyu. Kwa hiyo sisi yani kwa muunganiko na sisi zamani watu walikuwa wanatucheka Yanga, lakini sasa hivi sisi Yanga hatusajili kwa Insta, hatusajili kwa maneno, tunasajili kwa vitendo. Miaka mingi wazee wamekufa, waliambiwa msubirie Yesu atakuja. Yesu ndo amefika leo, yuko Jangwani. Yaani wasiomjua bana, piga kelele kwa Yesu wake. Ametufanya Yesu tumsahau Kisinda. Yesu kwa moto ule ametufanya tumsahau.
Kwa mechi moja hii ya leo tu Kisinda tayari ameshashauriwa.
Sasa wewe kwa moto ule wa Yesu unamkumbukaje Kisinda? Unasema kumbe ameondoka Kisinda, amekuja tena Kisinda, Kisinda. Yule ni Jesus. Kwa sisi ni furaha, tuna wachezaji wazuri wanatupa burudani. Shabani Juma ni mkongwe, wewe mwenyewe unajua. Unamzungumzia Makambo kama kawaida, hajaondoka, amesema siwezi kuacha vivi wana Jangwani, tujaze, tumejazwa leo. Kwa hiyo baada ya kutoka, yani huu ni mchezo tu wa kawaida, sisi tuliwadharau sana huko, tuna test mitambo, wao wamekuja wanakamia game, tumewapa fair. Wao sisi tumefurahia, wao wameondoka na nani na magoli, ila sisi tumefurahia, tunaona safi.
Ebane, ulivyomtazama Heritier Ebeneza Makambo, almaarufu kama Makambovich, jinsi alivyoondoka ndivyo alivyorudi.
Makambo. Yaani sasa mbona amerudi balaa sana, kwa sababu alivyoondoka kaondoka kimasiala, yani sasa ndo amerudi kikazi kazi. Show show. Yaani yule jamaa kama tu akiduku. Makambo sasa ni hatari. Makambo ni balaa. Cheki kwanza goli alivyofunga, ulimuona na pressure. Katisha katisha kavuta kipa kalala, kaambia wewe mimi ni Makambo, hebu niwajaze kwanza. Katujaza, katujaza. Kwa hiyo Makambo wa msimu sio yule. Yule wa kwanza ni yani wa kwanza yule kafifia. Saizi huyu ni mwenyewe. Makambo ujia amekuja kwa kasi mpya.
Ebana, tamasha lilivyokwenda kuanzia lilivyoanza mpaka hapa lilipotamatika, wewe kama shabiki wa Yanga ambaye umetoka Ifakara, nini kilichokuvutia zaidi kwenye tamasha hili?
Bana, mimi kwanza kilichonivutia kikubwa, yani usajili. Yani usajili umenifurahisha. Cha pili kilichonivutia, GSM ametupa la, kwa sababu hatukutegemea kwamba tungempata mtu kama Bugatti. Kwa Bugatti ujio wake Yanga, I say tumempoteza mnyama. Mnyama hayupo. Sasa tunaenda kushindana na Azamu, sio mnyama tena. Yani sasa amebakia makolokolo. Na tunampenda Bugatti, msema ukweli. Wale wenzetu walikuwa wanatumia janja janja nyingi afu Insta nyingi. Sisi ndio tunatumia hela. Wewe uwezo unamtumia Bugatti. Yule ni msemaji wa kidunia wa kimataifa. Alafu aumhudumie, umpie stake zake. Anakuja kupata stake kwa GSM. GSM oyo! GSM ni noma. Wape salamu.
Ebana, tamasha limekwenda limekamilika, kumetokea na vitu mbalimbali na mambo mengi yametokea. Wewe kama shabiki kutoka Ifakara, umetoka mguu mosi mguu pili kuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na matokeo yametoka ni 2-1. Neno lako kwa mashabiki wa Yanga na matumaini yako kwa wana Yanga kukiwa mnaelekea msimu unaofuata.
Ndio. Mashabiki wa Yanga popote mlipo, mtulie. Yaani mtulie. Msichanganyikiwe na haya matokeo ya leo. Hii ni sisi tuko kwenye sherehe. Mara nyingi hata maadui wakitaka kuwapiga wanawapiga watu wakiwa kwenye sherehe.
Mkiwa kwenye sherehe mnashereheka, maadui wanaweza kaingia. Sisi tupo kwenye sherehe, kwa hiyo popote mlipo mtulie. Yanga ile sio hii. Watu wangu wa Ifakara, Mgeta huko mtulie. Hii Yanga ni moto, msichanganyikiwe na haya matokeo haya. Hey.
Bana, swali langu la kizushi tukiwa tunamalizia tarehe 25 dhidi ya Mtani.
Tunaenda kumchinja. Tunaenda kula nyama ya Simba mwaka huu. Tena tunakula hapa hapa, ndakutafuta nikwambie. Tunamla hapa hapa Simba, hatumchomi wala nini, mbichi.
Mimi nataka kujua huu ujasiri unaupata wapi?
Ujasiri na upata kwa GSM, wametuletea kikosi kitamu.
Blaza wao wamesajili wana Othman Sako,
Hawana lolote. Sako sasa atasumbua kwa nani?
wana Duncan Nyoni,
Bana hawezi kusumbua, anamsumbua nani?
wana Banda.
Unavyosema hivi kuna Shomari Kibwana. Hey, kuna Shabani Juma, kuna Jesus, kuna Makambo, Yakuba yupo. Unatakaje Mayele Mukoko? Nikwambieje Fei Toto mzee wa udambu dambu. Hawatoki. Tunawauli hapa hapa.
Bana, ukipata nafasi moja tu, yani hili swali langu la mwisho alafu nakuacha unaendelea. Unapata nafasi ya kumzungumzia golikipa wako aliyedaka mechi ya leo.
I say. Hivi hawa GSM hawa? Kwani miaka yote walikuwa wapi? Mbona lai wanaotupa sio? Huyu golikipa hatari. Huyu golikipa anadaka hadi mishale tu, yani ukimrusha kijiwe na kiona anadaka. Golikipa gani? Golikipa amezi. Wewe huyu golikipa moto. Zile mbili si unaona wachezaji wamejigonga gonga. Mbili wachezaji wamejigonga gonga, sio za kipa. Kipa huyu ni hatari. Mwangalie hana pressure. Golikipa wewe alikuwa anadaka, si ulikuwa unamuona ndugu mtangazaji? Yaani yule ni hatari. Golikipa hata kimrushia mchanga na uona anadaka.
Ana
Golikipa akipita nje anadaka. Wewe golikipa hatari yule. Mtoto yule hatari golikipa. Hivyo amemtoa wapi? Hivyo GSM atatuua na furaha hawa. Alafu yule golikipa ese tumempata mwaka huu. Achana na wezi hawa sijui nini.
Bana mchezaji aliyokuvutia kwenye mchezo wa leo.
Mchezo Makambo. Makambo mzee wa kuajaza. Makambo amenivutia sana. Alafu namuongeza na naomba tunisamee, namuongeza na Jesus. Yesu tumempokea jangwani na furaha. Makambo amenifurahisha sana.
Asante sana.